Huu ni mwendelezo wa taarifa ambayo inahusu kesi ya ubakaji na ulawiti ambayo inawakabili watuhumiwa wanne. Na hii leo upande wa utetezi umesema kwamba tayari imekwisha wasilisha ushahidi wake wote ambao ni mashahidi wanne ambao tayari wamekwisha sikilizwa. Lakini hapo kesho ni kazi kubwa ambayo ipo ni uchambuzi ambao mahakama itafanya uchambuzi wake kwa kuangalia mashahidi upande wa utetezi, lakini pia upande wa jamhuri. Na baada ya hapo sasa jukumu ambalo litabaki ni maamuzi ambayo yatatokana na ule uchambuzi ambao utakuwa umetokana na kile ambacho kitafanyika hapo kesho. Sasa tuende tukamsikilize wakili upande wa utetezi ambapo yeye alivyotoka alizungumza na waandishi wa habari. Hii ni TMC News. Mimi ni Ronald Sonyo. Sasa tukamsikilize wakili.
Kwa leo tulikuwa tuna uendelezaji wa shauri kwa upande wa defense, yani utetezi, ambapo jana tulifanikiwa kuwahoji mashahidi wawili na leo tumebahatika pia kuwahoji mashahidi wawili, na kwa upande wetu tumefunga ushahidi. Kwa hiyo kesi tumeomba tufanye mawasilisho ya mwisho baada ya kuwa tumeshafunga ushahidi wetu kwenye upande wa utetezi, na mahakama imeturuhusu, imetukubalia juu ya mawasilisho ya mwisho na imeturuhusu kwamba hayo masuala ya mawasilisho ya mwisho tufanye kesho saa 8 mchana. Kwa hiyo baada ya kuwa tukimaliza hayo mawasilisho, basi ndio ndipo tutakaposubiria uamuzi wa mahakama. Mashahidi waliotoa leo ushahidi walikuwa ni washtakiwa ambao walibaki jana, ambao ni mshtakiwa namba 3 na namba 4, ambao namba 3 ni Nixon Jackson pamoja na Praygod Mushi. Ndo leo tumefanikiwa kumaliza nao ushahidi, kutoa katika ushahidi wao. Hayo mawasilisho tunayoenda kuyatoa kesho ni mawasilisho ambayo ni ya kisheria, ambao tunaanza kuichambua kesi kuanzia mwanzo, yani kuanzia ukamataji mpaka watu wanafikishwa mahakamani, mpaka na mashahidi wao wote waliokuja kutoa, lazima tuwa challenge, tuwachambue mmoja mmoja. Je, walifuata misingi ya kisheria? Na vielelezo vilivyoingia mahakamani na venyewe lazima tuvielezee mapungufu yake. Yaani tunakichambua kimoja baada ya kingine na mapungufu yake. Ndio maana ya mawasilisho ya mwisho, kwa sababu hizo ni hoja za kisheria ambazo washtakiwa hawawezi wao kuzielezea. Na ndio maana sisi mawakili waga tunaomba ikifika mwisho tunaombaga tutoe hayo mawasilisho ya mwisho ambazo ni hoja za kisheria. Zenyewe zina base kuanzia zile haki za mshtakiwa, za mtuhumiwa tangia amekamatwa, tangia anakamatwa, kama kuna vitu ambavyo walivichukua kutoka kwa watuhumiwa, wamefuata taratibu mpaka kufikishwa mahakamani, kama zile sheria na taratibu zimefuatwa. Ndio maana ya mawasilisho tunaenda sisi, misingi yetu tutaenda kubase kuna hivyo vitu. Ni hoja nyingi kwa sababu ni mashahidi 18 kwa upande wa serikali na vielelezo 12. Kwa hiyo tutakuwa na hoja nyingi, na ndio maana tumeomba siku ya kesho ambao mheshimiwa ametukubalia, kwa sababu sisi kuanzia sasa hivi tunapotoka hapa tunaenda kuanza kujiandaa mpaka kesho saa 8 ndipo tutakuja kukutana kwa ajili ya hizo hoja za mwisho za mawasilisho. Na upande wa jamhuri na wenyewe wamesema watakuwa nayo, na wenyewe pia vile vile watakuja kuangalia, watakuja kuwasilisha kulingana na hoja za mashahidi wao pamoja na mashahidi wetu. Kwa hiyo sasa pale mahakama ndo tunaenda kuipa yenyewe iangalie mzani wa hoja zilizotolewa kulingana na mashahidi waliotoa ushahidi pande zote mbili, na hoja zetu za kisheria ambazo tutakuwa tumeziweka katika mawasilisho, ndipo na yenyewe itakuja kuangalia iweze kuchambua vitu vya msingi ambavyo inaweza kaingia navyo katika kuandaa uamuzi wake. Upande wa utetezi kiukweli hatujatoa vielelezo. Tulitegemea tuwe na vielelezo, lakini kwa bahati mbaya vile vielelezo kwa sababu ni vinatoka katika ofisi za serikali za wenzetu, utaratibu waga kuna utaratibu ambao tumeona tulishindwa kufanikisha kwa ajili ya kuvipata. Kwa hiyo tukabidi tuishie tu hapo bila kuwa na vielelezo. Na vielelezo hivyo vilikuwa vinamhusu sana sana mtuhumiwa wa 4 ambao ni mshtakiwa namba 4 Praygod.